Kama sijapona mimi kama Merry Lusimbi na mikwaruzo nilionayo, na hakuna kitu tunakiongelea katika zile harakati zetu, sisi tunakimbizana tunakubadilisha sera kama sasa hivi tunavyokimbizana na kwamba hizo sheria zinazoenda bungeni za mtoto kuozeshwa mapema, natoa tu kama mfano, au zingine zozote, tunakimbizana tu, hatujipi muda, hatujitizami, hatusemi wait a minute, katika hii kukimbizana hivi hivi tunakwaruzana vipi? Kwa hiyo tunazidisha kuongeza vidonda kwa huyu tunayemwita mwanaharakati. Mwanaharakati huyu huyu ndio anayekuwa kwenye shirika fulani hivi la wanaharakati na anabeba, na hatumlaumu, awe ni kiongozi awe ni mfanyakazi, ndio sisi wenyewe tunakwaruzana, lakini najiita mfeminia, tunakwaruzana na kuachia tena vidonda vingine. Natoka hapo sasa tunaenda kwenye movement kubwa, yani matakwa yetu makubwa. Kiasi gani mwenzetu mmoja ameugua, amepotea, yani hatumuoni, au amepatwa na tatizo ambalo linagusana na mikwaruzo ya nyumbani, kiasi gani tunatoa muda? Ni kweli tunasema tumkimbilie, tumchangie hela, tuende tukamwangalie mwenzetu anauguza mama, lakini hatujipi muda wa kujitizama na kusema hapana, hizi harakati tunazipenda na tutaziendeleza na hatutaki zitufanye, sijui nasemaje, tufifie. Yani nafsi ya Merry Lusimbi haipo, anatembea kama kizee kutokana na hii mikwaruzo yote aliona. Kwa hiyo tunaongea kitu hapa kizito cha mambo ya kujistawisha, na naposema kujistawisha ni katika ngazi kwanza ya binafsi, alafu ule ustawi uende kwenye platforms zetu mbalimbali. Kujilinda, kulinda tusinyang'anywe hiyo ustawi tulionao, lakini muhimu zaidi tunakifanyaje katika ngazi ya binafsi na katika ngazi ya collective, yani sisi wote, kwa sababu napenda ile wenzetu wa South Africa wanachoita ubuntu. Mimi niko kwa sababu wewe upo, si ndio jamani? Mnajua ile mimi nipo kwa sababu wewe upo. Kwa hata mimi nikawa siko, nipo nimepona na haya madonda, healing kwa Kiingereza, nimepona nayo, lakini mwanamke mwenzangu mwingine hajapona, au sisi katika mitandao yetu hatujapona. Jamani, tunajidanganya. Ni kama Waswahili wanasema unatwanga maji kwenye kinu. Lakini kikubwa sasa tunaongelea. Kwa hiyo uliponiuliza swali tuko wapi, tunaongelea sana sisi. Hata hapa TGNP tumeweka mikakati mwenzetu akiugua, lakini saa nyingine tukiangalia hata mikakati hiyo, na mimi mwenyewe ya kwangu nikiwemo, ni mikakati mizuri, lakini bado haijagusa na haijatupa muda wa kujitafakari, ni vikwazo gani, ni mifumo gani inayotukandamiza kiasi kwamba tuifanye iwe ajenda kubwa katika harakati zetu. Na hii jamani, nafikiri kuna workshop inaongelea huko, lakini kwa unani kidogo tu, tunapoongelea ustawi wa mwanamke na ulinzi na kujipenda na kujithamini, ambavyo vyote ni kwamba nifanye hii kazi ya wanaharakati nikiwa pia mimi nipo na uzima wangu wote, nimeambiwa timilifu. Ina maeneo, ni eneo pana. Tunaongelea wakati mwingi hapa nchini tumeanza kuongelea swala la afya ya akili kwa mwanamke, lakini nafikiri hiyo ni muhimu na lazima labda leo itaongelewa kwenye hayo ma workshop, lakini tutizame zaidi na zaidi. Je, hivi mwanamke kuwa timilifu na nafsi yake ni maana yake tu akipata mpango ya elimu na nini ya afya ya akili inatosha? Sisi tunavyoamini ni kwamba katika ajenda hii ya mwanamke kupita na nafsi yake kuwa sehemu muhimu ili ende ikajenge taifa kwenye mitandao, kwenye mashirika yetu, tunahitaji tuangalie maeneo manne au matatu. Afya ya ustawi, tunatafuta hilo neno, the well-being, the wellness of me or the wellness of our movement, the wellness of our platform. Kwa hiyo kuna hilo swala la ustawi, roho yangu, sijui ni roho, nafsi, sio roho. Alafu kuna ingine afya ya kiroho. Kweli wote tuna dini zetu na miungu wetu, lakini mimi naweza kutafuta aina fulani Ya kunipa spiritual wellness na nisilaumiwe na wenzangu. Nikaambiwa wewe huko kwenye dini, maana hapo pia kuna kukwaruzana kwingi na kulaumiana kwingi ambako inawezekana kunatunyima nguvu ya kuingia kwenye wanaharakati vizuri. Alafu kuna afya ya kihisia tunaiongea, emotional wellness. Napita barabarani, situkani, sidharauliwi. Mimi na wewe tukiingia kwenye mkutano, unitizami kwa jicho ambalo naona kama umenishusha. Nimependa dada Njoki hapo amesema mwanamke aliyotoka hapa na kijiji kile na mimi tukikaa kwenye mkutano tuwe na enabling environment ambayo haimuondoi yeye, akatizama nafsi yake, atizama, hapa nitaongea mimi. Yaani badala ya movement yetu ya kifeminia kumkuza, tukamshusha mpaka akajiona kwamba hayuko na sisi. Ya afya ya akili nimeiongelea, afya ya kimwili, ile haki yangu ya kutokwaruzwa kwa aina yoyote kimwili, kwa kuguswa, kwa kutukana, kwa kupigwa, kwa kufanyiwa chochote tunachojua afya ya kimwili, ili nisikunje nafsi yangu na kupata muda wa kupumzika. Jamani, wanawake wengi tukiambiwa tu kupumzika tunalaumiana, yule mvivu, yule vile. Najua hatuna muda, namuona facilitator, mnanisikia? Facilitator ameshasimama, lakini ninachosema dada facilitator na sisi wote, hiyo ni ajenda ambayo kwa bahati mbaya na kwa sababu nyingi na hatujilaumu, tunaiweka pembeni, tunapigania wanaharakati, lakini hatutizami afya zetu za ustawi, za kujilinda. Je, tutafanya nini? Tufanye hivyo. Nafikiri litaongelewa zaidi kwenye workshop ambayo najua tukalifanya ni ajenda letu, na tukaongea na sisi wenyewe tukatafuta jinsi ya kulitatua. Watu watasema sina funding ya kulipa mishahara sina, nitaingiza agenda wellness kwenye institution yangu. Lakini jamani, funders ni sisi, tunatakiwa tuwaonyeshe haya mambo yote yanayopata funding sasa hivi kutoka kwa wenzetu na sisi wenyewe hayakuwa yanapewa funding, tumeyapigania na mpaka leo tunasema hela haziendi vizuri sana, na tuna workshop itakayoongelea tunapata wapi funding zaidi. Kwa hiyo nafikiri tukiliweka kama ajenda ya mimi binafsi niende kwenye mtandao, tuliweke kama ajenda mojawapo, mtandao wetu kwenye ofisi na movement kubwa tuliweke, tutalitafutia matatizo. Na wamama walioko hapa wengi wanaotoka kwenye zile traditions za kwamba walijitetea, saa nyingine hawakuwa wanatumia hela, na nafikiri kuna sehemu mbalimbali leo tutaongelea. Kuna wale wanatumia hela, kuna programs hazitumii hela. Kwa mfano tukasema turudi tupake hina yetu, tukae wanawake tucheke. Jamani, kuna hela ndogo zitakuja, lakini je, tutatafuta 30 million for that?
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.